Tayari katika ngazi za mahakama ya mwanzo shughuli zote zinafanyika katika lugha ya Kiswahili, na katika ngazi ya mahakama ya mwanzo zinasikiliza 70% ya mashauri yote. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Kiswahili tayari kinatumika katika 70%. Sasa katika mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani, bado kumbukumbu za mahakama zinaandikwa katika lugha ya Kiingereza. Lakini shughuli za mahakama, kwa wale ambao mnafika mahakamani, kama hakuna mawakili, mara nyingi mazungumzo yanakuwa ni Kiswahili, lakini ni rekodi ndio bado inaandikwa katika lugha ya Kiingereza. Sasa hili swala tulikubaliana na Mheshimiwa Waziri linahitaji umakini mkubwa, kwa sababu wanasheria wamesoma sheria huko chuo kikuu kwa lugha ya Kiingereza, na lugha ya sheria ni Kiingereza, lakini ni Kiingereza wanakiita legalese. Yana maneno mengi sana ambayo tunatakiwa kwamba hukumu moja ikitoka iweze kufanana na hukumu nyingine ambayo itatoka. Na ndio maana tulikubaliana swala la kwanza litakuwa ni serikalini kwanza wabadilishe sheria, watafsiri zile sheria zote ambazo ni muhimu zinatumika, na sheria zikibadilika inakuwa ni rahisi sana kwa mahakama sasa kuweza kutumia kwamba neno fulani, kwa mfano mens rea, usipokuwa na tafsiri moja ya Kiswahili, hukumu moja inaweza kuchukulia mens rea ni kitu ambacho ni tofauti na hukumu kadhaa. Kwa hiyo lazima kuwe na mabadiliko ya sheria, zile concepts ziwekwe kwenye lugha ya Kiswahili, itakuwa ni rahisi sana katika mahakama. Sasa mahakama katika karne ya 21, ukisoma soma kwenye majarida, wenzetu Jamhuri ya Watu wa China wameweza kabisa kuweka mifumo ambayo inafanya tafsiri papo kwa papo. Hii ni karne ya 21 na ni karne ya mapinduzi ya 4 ya viwanda. Wao wenzetu wameweza kutumia yale mapinduzi kuweza kubadilisha kwamba kunakuwa kuna software ambayo ninavyozungumza hapa unaweza kupata tafsiri papo kwa papo ya Kichina, Kiingereza, Kijapani na lugha yoyote ile. Sasa huko ndio tunatakiwa kwenda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.